Wamisionari wa shirika la Damu Azizi ya Yesu. Tunapata nafasi ya kujifunza kutoka kwake akitupa mada mbalimbali na mwendelezo wa mambo mbalimbali yanayohusu katekesi. Tuko tayari watu wanne ndani ya studio za Radio Mwangaza FM. Mimi Pasco Ikuo, Nemesi Victor Michael, ndani Chikoti Lugunya, lakini pia tuko na baba ambaye yeye anatupa mwendelezo wa mada ambazo zinahusu mafundisho juu ya imani, hasa imani Katoliki, na tukijifunza katekesi. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana, tumjuze msikilizaji kwa mada ya leo ambayo tumemwandalia msikilizaji aweze kufahamu leo tumemwandalia nini, lakini pia umuhimu wa mada hii kwake, hasa akitegea sikio na kuisikiliza.
Shukrani. Kila siku ya Jumanne kama ilivyo kawaida yetu, kwa kweli tunafundisha juu ya imani, na kwa miezi kadhaa sasa tulikuwa tunafundisha juu ya yale ambayo tunasadiki kama Wakristo, lakini hasa kama Wakristo wa Katoliki. Na ufafanuzi wa mambo ya kiimani kwa kweli ni muhimu. Imani isiyo na msingi imara, isiyotambulika, itaishia tu kwenye changamoto za kuishi katika hisia, katika vionjo, au kwa kifupi vijana wa leo wanasema miemko, passions. Lakini kumbe kimsingi imani ni jambo la thamani na ni jambo la muhimu linalopaswa kweli kumuhusianisha binadamu mzima na Mungu. Na tunaposema mwanadamu mzima, manake hatusemi sijui kati ya mwenye akili na asiye na akili, ila tunachomaanisha kwamba ni mwili, akili, utashi na roho yake, vyote vihusike katika huko kujikabidhi kwake kwa Mungu na katika ushuhuda ule wa kila siku. Hivi basi, karibuni mmoja wa wasikilizaji alituuliza kitu cha maana kweli. Aliuliza hivi, kuna tofauti gani kati ya kanuni ya imani inayosaliwa kwenye misa na ile inayosaliwa katika sala za kawaida, na kwa nini zitofautiane? Mara niliposikia swali hili nikajua kwamba akisema kwamba inayosaliwa katika sala za kawaida, basi nikakumbuka kweli kwamba kanuni ya imani tunayoisali kwenye misa takatifu ni tofauti na ile tunayoitumia kwenye rozari takatifu, ziko tofauti kidogo. Basi swali hili ndilo ambalo kwa kweli lilopelekea leo tujifunze mada hii ambayo tunaiweka mbele ya wasikilizaji wetu kuhusu kanuni ya imani. Neno ambalo tunalisikia mara kwa mara, lakini wakati mwingine ni vigumu sana kuelewa undani wake. Hivyo basi tunalenga kweli tufafanue na tuielewe imani yetu katika Kristo Yesu. Na tunapoongea imani yetu katika Yesu, hatuwezi kuitenganisha na imani ile ambayo inafundishwa na Kanisa Katoliki, hasa katika milenium hii ambayo kwa kweli ina utitili wa dini, utitili wa madhehebu. Kwa hiyo ili mtu aweze kutofautisha dhehebu moja hadi jingine, dini moja au nyingine, mafundisho ya kina ni jambo muhimu, na basi jambo hilo tutalifanya hata katika kipindi hiki tunapojadili na kutafakari juu ya kanuni ya imani.
Sawa, na pengine tufahamu sasa kanuni ya imani ni nini?
Tunaposema kanuni ya imani, na hasa katika Kanisa Katoliki, tunachomaanisha kwa kweli ni muhtasari au ufupisho wa mafundisho makuu ya imani ya kanisa letu. Ni ufupisho ambao unaitwa kanuni ya imani, au kwa kifupi tunasema nasadiki. Utaona sehemu vitabu vingine wanasema sio tunasadiki, wanasema tunasadiki, sawa? Lakini kimsingi katika mizizi yake kwa kweli neno lile la Kilatini lenyewe linaishia kusema credo, na credo ni nafsi ya kwanza, umoja. Kwa hiyo ninasadiki au nasadiki, sawa?
Ndio.
Tukimaanisha kwamba ni yale mambo yote ya muhimu, yale mambo yote ya msingi ambayo yanafundishwa, yanatangazwa, yanashuhudiwa na kuungamwa na waamini wa Kanisa Katoliki, yale ambayo ndiyo yamo katika muhtasari huo.
Na baba, bila shaka kanuni ya imani ina asili yake.
Kwa hakika ni hivyo, mambo mengi katika Kanisa Katoliki hayakuzuka tu, yana msingi wake imara.
Ndio.
Inaweza kuwa katika maandiko matakatifu, inaweza katika fundisho lile rasmi la kanisa la mababa kupitia Papa, lakini pia linaweza kuwa kwenye mapokeo. Sasa tunapoongea juu ya kanuni ya imani, kwa kweli asili yake ni katika ya maisha ya mitume. Mitume ambao walimsikia na kuishi na Bwana Yesu, aliwafundisha moja kwa moja.
Nalo ni itikio kwa kweli la tamko, au kwa Kiingereza tunaita mandate, walioipata hao mitume toka kwa Yesu. Yesu yupi? Yesu yule ambaye sio Yesu wa Kenya, Ni Yesu aliye Bwana na mwalimu wa maisha ya wanadamu wote.
Mm. Ndio.
Na tunakumbuka basi hilo tamko alilosema Yesu kabla ya kupaa mbinguni. Aliwaagiza wafuasi wake akisema, nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kama ambavyo tunavyosoma katika ile Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 19.
Mm.
Na hapa napenda hata niwakumbushe tena wapendwa wasikilizaji wetu, tunapoongea asili ya hilo tamko la Yesu ambalo ndilo linatupa hata mwanya wa kuhimizana tufundishe vizuri imani yetu. Anakumbukwa padre moja anaitwa Rufinus wa Aquileia.
Mm.
Sawa, maneno haya ni magumu kidogo, lakini basi tujitahidi hivyo hivyo.
Mm.
Padre Rufinus Aquileia ambaye alikufa mwaka 410, na kihistoria ukisema mwaka 410 maana yake tuko karne ya 5.
Ndio.
Huyu aliandika ufafanuzi wa kile alichokiita imani ya mitume, kwamba mitume walikuwa hawaendi tu kiolela.
Ndio.
Yale ambayo waliyajifunza kwa Bwana Yesu walielewa kwamba wanao wajibu wa kwenda kuyafundisha, yalikuwa kwa kifupi lakini yale ya msingi.
Mm.
Sawa?
Mm.
Basi kulingana na maelezo yake huyo Padre Rufinus, mitume kabla hawajatawanyika kwenda kuhubiri habari njema walitengeneza hiyo kanuni ya imani, na walifanya hivyo kwa malengo yafuatayo, ili kwamba wawe na umoja katika mafundisho yao, ili pia kuhifadhi hata usahihi wa mafundisho yenyewe.
Mm. Imani. Mm. Mm.
Jambo kama hili lisipofanyika, mafundisho ya imani yasipowekwa vizuri, basi kila mmoja analopoka lopoka tu, haiwi tena imani katika Mungu, bali inakuwa ni malumbano kati ya wanadamu.
Mm.
Sawa, na pengine baba tufahamu licha ya pamoja na Padre Rufinus, pengine kuna mapokeo mengine.
Ni mapokeo yapo kama ambavyo tulivyogusia hapo awali, na basi tuseme kwamba awali kiini cha kanuni ya imani ilikuwa basi maswali matatu, maswali ambayo waliulizwa watu walipoomba kubatizwa katika kanisa. Na tumkumbukishe tena mpendo msikilizaji, tunaposema kwamba maswali walioulizwa walioomba kujiunga, kwa sababu katika karne zile za mwanzo ilikuwa hakuna ubatizo, unajua watoto.
Mm.
Ubatizo ulikuwa unafanyika kwa watu wazima, wale ambao siku hizi tunawaita wakatukumeni,
Mm.
Wakatukumeni.
Ndio.
ile hatua ambayo Nemes
Bado amekwamia hapo.
bado amejikomboa. Siku hizi sio mkatukumeni tena, sio mkatukumeni tena, yeye tayari ni mbatizwa. Kwa hiyo basi tumesema kwamba hayo maandishi ambayo Rufinus anayaeleza anatusimulia kutoka mapokeo yale ambayo yalitokana na hayo maswali matatu.
Ndio.
Hayo maswali ni kama ifuatavyo. La kwanza, wale walioomba kubatizwa waliulizwa, je, unasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi? Swali la pili walikuwa wanaulizwa, je, unasadiki kwa Yesu Kristo mwana wa pekee wa Mungu? Na swali la tatu na la mwisho, je, unasadiki kwa Roho Mtakatifu? Unaona haya maswali yote ya msingi, lakini yanahusu zile nafsi tatu za Mungu mmoja.
Mm. Moja.
Basi katika karne ya tatu na ya nne, tukisema karne ya tatu katika historia, manake tunamaanisha kuanzia mwaka 201, na hiyo karne ya nne inaisha mwaka 399.
Mm. Mm. Ndio. 9 ndio.
Hapo karne ya nne inakuisha.
Ina ndio.
Sawa sawa.
Mm.
Basi katika hizo karne ya tatu na ya nne, kwa kweli vipengele vya kanuni ya imani vilipanuliwa, hasa vile ambavyo vilihusu nafsi ya pili ya Mungu, yaani Yesu, na nafsi ya tatu ya Mungu, yaani Roho Mtakatifu.
Mm.
Kwa nini zilipanuliwa?
Mm.
Zilipanuliwa kwa sababu watu walianza kuhoji mambo ya ajabu.
Ndio.
Nieleze kwa kifupi. Kwa mfano kuhusu Yesu, wengine walianza kufundisha kwamba huyu Yesu ni mwanadamu tu, na wengine wakasema huyu Yesu ni Mungu tu.
Mm.
Kwa hiyo ile kukubali kusema kwamba Yesu ni Mungu mtu, basi ilihitaji kweli mafundisho.
Mm. Mm.
Maaskofu walikutana kwenye mtaguso wakaongea kirefu, wakasema fundisho letu ni kwamba huyo Yesu ni mtu Mungu.
Mm. Ndio.
Lakini basi unaona hata wakati mwingine Mizozano, majadiliano yanaweza kutupelekea kwenye kitu chema. Kwa hiyo ile imani tunayosema kwamba Yesu ni Mungu mtu, basi hilo fundisho kwa kweli lilitokana na hao waliohoji kuhusu asili na namna ya Yesu.
Ndio. Mm.
Na hata kuna wengine waliohoji kuhusu Roho Mtakatifu. Unaona, sasa tunasali kwa mfano Roho Mtakatifu anatoka kwa Baba na Mwana.
Mm. Mwana, ndio.
Lakini basi wengine wanasema huyu ni zawadi ya Baba peke yake,
Mm. Ndio.
Mm.
kwa sababu sio Yesu anasema kabla kupaa mbinguni, anasema kwamba nitamuomba Baba awaletee msaidizi
Mm.
Msaidizi.
mwingine.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wengine wakawa wanafikiri kwamba ni zawadi tu ya Baba, na katika fundisho hilo wamebaki hata wa Orthodox wale wa kanisa la Mashariki mpaka kesho, wao wakisali kanuni ya imani wanasema tu kwamba Roho Mtakatifu ametoka kwa Baba.
Mm. Ndio. Ndio. Baba.
Lakini basi katika kupitia Ufunuo Mtakatifu mababa maaskofu wa Katoliki walipokutana kwenye mtaguso wakasema kwamba Roho Mtakatifu anatoka kwa Baba na kwa Mwana.
Mwana.
Ndilo fundisho ambalo tunaendelea kulishikilia hadi hivi leo na ni fundisho takatifu.
Mm. Na tunaposema na kusali ama kwa kusema na kusali sala hii ya nasadiki, hii sala inakuwa inaelekezwa wapi?
Tunasali kwa kusema nasadiki kwa Mungu.
Mm.
Hivyo sala hii kwa kweli inaelekezwa kwa Mungu kama ambavyo tunavyoanza kuisali, sawa?
Mm.
Ni kanuni ya imani, basi inaanza, tumesema kwa neno hilo nasadiki, na tulisema hapo awali kwamba kwa lugha ya Kilatini tungesema kwa kifupi tu credo. Sawa?
Mm.
Na basi kwa namna hiyo tuzidi tena kukumbuka kuwa kwa kweli imani ni zawadi ya kumwamini Mungu. Kwa hiyo tunasema kwamba namsadiki yeye, ina maana kwamba ninakiri kwa dhati kuwa anasema ukweli, hadanganyi, kama vile ambavyo tunasali katika sala ya imani, sawa? Huyo Mungu tunayemwamini ni Mungu mkweli, ni Mungu ambaye hawezi kutudanganya, na ndiyo maana tunamsadiki.
Mm.
Unaona?
Mm.
Mm.
Hapa nataka tutofautishe na namna zile tulizozoea kibinadamu. Sisi katika hadithi zetu tunasema mimi nakusadiki, yani mtu anakuuliza
Ndio.
Mm.
Eh.
umeniamini? Asema nakuamini.
Ndio.
Lakini hiyo sio namna ambavyo tunavyosema. Tunaposema kwamba tunaamini, tunamsadiki Mungu, tunasadiki kweli toka ndani kabisa ya moyo wetu.
Mm. Mm. Mm.
Na hivyo basi hiyo kanuni ya imani nasema nasadiki kwa Mungu. Maana ya maneno hayo ni kwamba najua na kukiri kuwa naweza kumtumainia kabisa Mungu, kwa sababu sio tu anasema ukweli, bali pia anaweza kufanya kila kitu anachosema na anachoahidi kutenda.
Mm.
Kwa hiyo hata nitakaposali mambo mengi nitakayomwambia Mungu, niwe na uhakika kwamba anatenda kwa wakati wake.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Nahimiza hapa, Mungu anatenda kwa wakati wake, kwa sababu mtu mwingine anafikiri kwamba akisali sasa hivi basi kitu alichokiomba anataka kifanyike ndani ya dakika 5.
Mm.
Hapana, mambo yote yanatimilika katika muda wa Mungu, japokuwa sisi tunaweza kuyaeleza kwa wakati wetu pia.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Basi kwa hiyo ni sawa na kusema, ninaposema kwamba ninasadiki, nasema kwamba nina imani na Mungu kiasi kwamba sisiti kumwaminisha yote niliyo nayo, yani kumwambia tena kwa uhuru kabisa, hata uhai wangu kujikabidhi kwake sisiti, kwa sababu namwamini.
Mm. Mm.
Sisiti kujitoa kwake katika hali yoyote ile. Kwa hiyo niwe katika dhiki, katika furaha, katika mahangaiko, mimi najitoa kwake kwa sababu ndiye ni Bwana na mwalimu wangu. Lakini basi Mungu wetu ni mmoja katika nafsi tatu, ndivyo ambavyo imani yetu inavyotufundisha na ndivyo ambavyo ilivyo. Na kwa hiyo kusadiki kwa Mungu mmoja ni kuwa na imani katika Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hilo lilifundishwa kwa kina na mtaguso wa Laterano. Mtaguso wa 4, kwa sababu kuna mitaguso mingi iliyofanyika Laterano. Kwa
Ndio.
Mm.
wale ambao wasiofahamu, Laterano kwa kweli ni mji ndani ya Roma.
Mm.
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 Pale ambapo hata kuna bazilika ambalo ndio ni kanisa rasmi la askofu wa Roma.
Mm.
Laterano, sawa. Kwa hiyo mkutano ulifanyika hapo wa 4, ulifanyika mwaka 1215, hapo tuko kwenye karne ya 13.
Ndio. Mm.
Na waraka walioutoa unaoeleza kwamba imani yetu sisi tunasadiki katika Mungu mmoja katika nafsi mwenye nafsi tatu, basi huo waraka Unaitwa Denzinger, kidogo ni neno gumu kidogo. Denzinger namba 800 inaweka wazi kabisa juu ya imani yetu katika Mungu Utatu Mtakatifu.
Sawa, na tufahamu sasa ni mambo yepi ambayo Wakatoliki wanasadiki.
Katika kanisa Katoliki kuna ungamo moja tu la kiimani. Hata kama tulisema kwamba kuna nasadiki ile ndefu inasaliwa kwenye misa, kuna pia ile fupi inayosaliwa kwenye rozari, lakini kanuni yetu ya imani, ungamo letu la imani ni moja tu. Na kutokana na historia basi linaweza kusaliwa kwa namna tatu. Yaani kuna namna ndefu, kuna namna ya kati na kuna namna fupi, fupi kabisa. Hapo nieleze kidogo hizo namna tatu. Namna ya kwanza ni namna ile ndefu ambayo hapo tunazungumzia ile kanuni ya imani, yaani ungamo la imani la Nikea na Konstantinopoli, ambayo tukisema mtaguso wa kwanza wa Nikea ulifanyika mwaka 325, tuko kwenye karne ya 4, na huo mkutano wa Konstantinopoli wa kwanza ulifanyika mwaka 381, ambayo ni karne pia ya 4. Basi hiyo nasadiki ndefu ambayo ndio tunayoisali kwenye misa takatifu inasema hivi: nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulibiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Kwa hiyo hiyo ndio ni namna ndefu ya kusali kanuni ya imani, na tumeshasema kwamba hiyo ilikubalika katika hiyo mitaguso miwili wa Nikea mwaka 325 wa Nikea wa kwanza, lakini pia hata mkutano uliofanyika Konstantinopoli wa kwanza mwaka 381. Tukisema Konstantinopoli manake tuko nchi ya Uturuki ya sasa.
Ndio.
Sawa? Basi na ikumbukwe kuwa badala ya kanuni hii ndefu ambayo tunaisali kwenye misa, yaani kanuni ya imani ya Nikea Konstantinopoli, hasa katika kipindi cha Kwaresima na kipindi cha Pasaka, inawezekana kutumia kanuni ya imani ya ubatizo wa kanisa la Roma inayoitwa kanuni ya mitume. Hii ina urefu wa kati na ndiyo inayotumika pia tunaposali rozari, na inasaliwa kama ifuatavyo. Tunaweza hata tukasali wote mkipenda. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulibiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele.
Amina.
Na baada ya hii ambayo ni namna ya tatu ya hii kanuni yetu ya imani, basi Kuna nyingine ambayo ni fupi zaidi, sawa?
Ndio. Na nikushukuru sana kwa kuendelea kuitegea sikio Radio Mwangaza FM, lakini vile vile tembelea YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital, ambapo pia kipindi hiki kinapatikana huko. Nemes Victor Michael yuko nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba hiki ambacho nakisikia hapa Radio Mwangaza FM unakipata vile vile kwenye YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tu kwamba una subscribe na unabonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa mpya kila wakati, na utaendelea kucomment, kulike na kushare kupitia YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital. Kwenye mafundisho ya katekesi, tukijifunza katekesi juu ya imani, lakini mada yetu ya leo ikiwa ni kanuni ya imani. Tunajifunza bila shaka nawe kama umeanza nasi na unaendelea kuwa nasi, umepata kitu cha kujifunza na umepata kitu ambacho kitakusaidia vile vile kukuimarisha hasa kiimani katika mafundisho haya ya katekesi. Kabla tujakwenda kupata mapumziko, Baba alituahidi kwamba kuna sala nyingine, kuna namna nyingine ya kusali kanuni hii ya imani. Bila shaka nadhani tungekwenda pia kufahamu hii namna nyingine ya kusali kanuni hii ama kusema kanuni hii ya imani.
Kwa yule ambaye anajiunga kusikiliza redio yetu kwa muda huu, basi tumkumbushe kwamba tulisema hiyo kanuni ya imani tunayoitumia kama kanisa Katoliki, kwa kweli tunaweza kuisali kwa namna tatu. Kuna ile namna ndefu ambayo tunaisali wakati wa misa, yenyewe chimbuko lake ni mitaguso ya Nikea ya kwanza mwaka 325 na Konstantinopoli wa kwanza mwaka 381. Lakini pia tukasema kwamba kuna namna ile fupi ambayo ndiyo ambayo inasaliwa katika wakati wa Rozari, hiyo inaitwa kanuni ya mitume.
Ndio.
Kanuni hiyo ya mitume ina chimbuko lake kwamba ni namna rahisi tu ambayo ilisaliwa wakati ule wa mitume na miaka kadhaa baadaye kabla ya hiyo ambayo ilikuja kufanyiwa kuboreshwa na hiyo mitaguso tuliyoitaja hapo awali. Lakini hatimaye basi kuna namna ya tatu ambayo ni fupi kabisa. Hii inatumika katika adhimisho hasa la sakramenti ya ubatizo.
Ndio.
Na husaliwa kwa namna ya mahojiano.
Ndio.
Mahojiano kati ya yule anayeadhimisha hiyo sakramenti kwa niaba ya kanisa na wale wote waliohudhuria, hasa wazazi na wasimamizi.
Ndio. Wasimamizi.
Basi kanuni hiyo ni rahisi sana kwa sababu inatumika sana katika hiyo sakramenti niliyoitaja.
Ndio.
Basi tutamjulisha msikilizaji wetu kwa kujibizana kati yetu ili kwamba hata yeye aweze kujifunza.
Ndio.
Kiufupi tuseme kwamba inahusiana na suala la kumkataa shetani na kuungama imani. Kwa hiyo mwadhimishaji akisha washauri wazazi kwa kutumia kanuni maalum, wazazi na wasimamizi, ndipo anapohoji, anauliza, mwamkataa shetani
Ninamkataa,
Ninamkataa.
na mambo yake yote
Ninayakataa.
ninayakataa,
na fahari zake zote?
Ninazikataa.
ninazikataa,
Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia?
ninasadiki,
Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwana pekee Bwana wetu, aliyezaliwa kwa Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba?
Ninasadiki.
ninasadiki,
Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele?
Ninasadiki.
ninasadiki.
Hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuiungama katika Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina.
Basi hiyo ndio ni namna tatu na fupi ya hiyo kanuni yetu ya imani. Lakini basi tuhimize hapa kwamba katika maswali yote ya mahojiano kwa kweli jina linajibiwa, kila swali linajibiwa na mtu mmoja. Linajibiwa ni kwa namna ya umoja tuseme. Tusema na
Yani hapo baba, unachomaanisha ni kwamba hatusemi tunasadiki au twamkataa.
hatusemi tunasadiki. Hapana, tunasema namkataa, nina sadiki, ambayo inamaanisha kwamba imani kabla ya kupata muonekano wa kijumuiya, kwa kweli imani ni mahusiano ya kina ya binafsi ya mtu mmoja na Mungu.
Na Mungu.
Na basi katika sisi tunapoendelea kukiri imani katika ubinafsi, katika nafsi binafsi, sasa tunaposali kwa pamoja tutatamka hivi binafsi, hata kama ile sala, adhimisho lote la ile sakramenti linafanyika kama ni adhimisho la kijumuiya.
Ndio.
Hivyo basi katika namna hizo tatu za ungamo la imani, kanuni ya imani, Basi ni tofauti sana katika muundo, lakini yaliyomo humo ndani ya hizo namna tatu ni zile zile, ni imani katika Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na yale tunayosadiki juu ya kanisa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Basi hiyo ndio ni hizo namna tatu za kanuni yetu ya imani.
Sawa, na ni upi pengine umuhimu wa kukiri imani tuweze kufahamu?
Basi hapo awali tulisema kwamba imani ni kitu cha thamani, ni kitu bora ambacho tukikielewa tutaweza kukiishi vizuri. Na basi fursa hii, ili swali ni zuri. Kwa umuhimu ni kama ifuatavyo. Kwa kweli kanuni ya imani ni muhimu kama tulivyosema, ni ungamo la imani.
Ndio.
Lakini Mkristo lazima aweze kweli kusimama na kusema hiki ndicho ninachoamini, hiki ndicho ambacho ninachokiri. Ndo maana tunasema kwamba hata tunaweza kusema ni ungamo la imani, kwa sababu na nasema kutoka ndani ya moyo wangu. Aidha basi, imani yetu sio ya maneno matupu, bali inadai matendo, kama ambavyo anavyotuambia Mtakatifu Yakobo katika waraka wake sura ya 2 aya 14. Anasema kwamba kuna faida gani mtu akisema anayo imani lakini haionyeshi kwa matendo? Kwa hiyo kweli yale tunayekiri kwa imani tuyaonyeshe na kwa matendo. Kuna mtu mwingine atasema kwamba mimi ninachojali ni kutenda wema kwa mfano, lakini siamini katika Mungu.
Mm.
Huo ni ukweli, ni uongo, kwa sababu hayo anayotenda msingi wake uko wapi?
Mm.
Kumbe basi msingi wake ni yale anayoyakiri, anayoyaungama kama imani, alafu ndiyo kielelezo cha hicho alichokiri kitaonekana hata katika matendo.
Ndio. Mm, ndio. Mm.
Hiyo ndio linalo kwa kweli tuhamasisha sana kushirikisha waamini wenzetu utajiri wa hekima ya Mungu iliyofunuliwa kwetu katika nafsi ya mwanaye Yesu Kristo, ambaye tumesema muda wote kwamba Yesu Kristo ni Bwana, lakini pia ni mkombozi wa watu wote.
Mm.
Na hatuna shaka ikieleweka vyema imani yetu itakuwa ni msaada mkubwa, lakini msaada wa Roho Mtakatifu, yule ambaye anatuangaza, yule ambaye anatuongoza kuyatambua hayo mambo yote makubwa ya kimungu. Jambo la muhimu ambalo tunapaswa kulikumbuka daima katika safari yetu ya kiroho ni kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ndivyo ambavyo waraka kwa Waebrania sura ya 11 aya ya 6 inavyotuambia, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Ndio.
Na ndio lile ambalo nilisema awali, hatuwezi kusema kwamba tutadumu katika mema kama kweli hatuamini kwa dhati katika Mungu na wema wake.
Mm. Ndio. Katika
Sawa, dakika ni ya 18 mara baada ya kutimia saa 6 kamili za mchana. Msikilizaji, tupo katika saa ya tatu na ya mwisho ya kipindi hiki cha Mungurumo wa Sifa, na kwa sasa wakati huu tunaelekea ukingoni katika kipengele cha siku husika, na leo kama ilivyo ada, basi tunajifunza juu ya katekesi na tunajifunza kuhusiana na kanuni ya imani kupitia nambari ya 0735787820 0735787820. Basi nipitie ujumbe wako mfupi kuhusiana na swali ambalo umeweza kuliuliza hapo na baba misionari atakwenda kulijibu. Anasema mapendo daima, kwa majina naitwa Caroline George kutoka Nzuguni.
Ndio.
Anasema naomba kuuliza ni nani anayesimama nyuma ya Papa? Swali hili pengine kama sijui umelielewa na mimi bado sijapata vizuri. Anayesimama nyuma ya Papa kwa maana yake pengine wale wasaidizi wake wa karibu pale, tunasema bodyguard, ama ni yupi ambaye anasimama nyuma ya Papa?
Basi kumbe kweli swali umeshaanza kulielewa Mheshimiwa Kunya. Umeshaanza kulielewa.
ndio.
Sisi tunapoongea juu ya Papa, unajua mtu yule yule, lakini hapo hapo ni nafsi yake mtu binafsi. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza hata kuwa na marafiki zake.
Ndio. Ndio.
Anaweza, kwa hiyo hata rafiki yake anaweza kumruhusu hata kusimama nyuma yake au pembeni yake.
Ndio. Ndio.
Lakini Papa huyo huyo tunasema pia kwamba huyo ni kiongozi wa nchi. Kwa hiyo kama kiongozi wa nchi ya Vatican, pembeni au nyuma yake
Mm. Mm.
Kuna
anaweza hata akawa hata bodyguard, sawa, huyo mlinzi.
Mm.
Lakini basi na Kwa ulinzi wa Vatican kuna walinzi wa aina mbili. Kuna wale ambao mnaona wamevaa mavazi ya rangi rangi, wale wanaitwa Swiss Guards.
Mm. Naam. Mm.
Mm.
Ni kwa sababu nchi ya Uswizi yenyewe ilijitolea kama alama ya uaminifu wake kwa imani Katoliki,
Mm.
Mm.
Ndio.
basi inawatoa hao walinzi ambao kwa kweli wananakshi namna walivyovaa na nini.
Mm. Naam. Mm.
Wale sio hasa wa vita, wale ni ulinzi ule wa kawaida.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna walinzi sasa pia wengine ambao daima labda hawaonyeshwi lakini wapo.
Mm.
Kwa hiyo basi Papa kama mkuu wa nchi anaweza hata akazungukwa na moja aina ya hao walinzi,
Mm.
Walinzi.
sawa.
Mm.
Mm.
Lakini basi Papa pia katika kama kiongozi wa kanisa daima anaongozana na maaskofu na makardinali.
Mm.
Kwa hiyo huenda aliye nyuma yake akawa hata kardinali au akawa askofu au akawa padre fulani, sawa.
Mm. Mm.
Mm.
Na hatimaye basi niweze kusema pia kwamba katika maadhimisho sasa rasmi, yule anayekuwa karibu naye anaitwa ceremonieli, yani kiongozi wa ibada, sawa.
Ndio. Ndio, ndio.
Mm.
Unaona kwamba ibada nyingi zilizoratibiwa vizuri huwa zinaenda vizuri kwa sababu zimeandaliwa. Sasa yule anayesimamia hizo ibada anaweza hata akasimama nyuma ya Papa na ataongoza kila kitu.
Ndio. Yep. Mm.
Wakati ule yule anayeongoza ibada, iwe Papa iwe askofu, hata mbishia yule huyo ceremoniele, huyo ambaye ndi msimamizi wa ibada,
Mm.
Mm.
kwa sababu ibada yote ameisimamia yeye katika maandalizi yake.
Ndio.
Kwa hiyo basi tumesema kwamba anayeweza kusimama nyuma ya Papa anaweza kuwa ni rafiki, anaweza kuwa ndugu, anaweza kuwa mlinzi bodyguard, anaweza kuwa askofu, padre askofu, au kardinali, au anaweza kuwa huyu kiongozi wa ibada
Ndio. Mm.
Mm.
anayemuongoza ili kwamba ibada iende inavyopaswa.
Ndio.
Kwa namna sasa ya pekee, pale ambapo Papa anatamka tamko linalohusu imani au maadili ambayo kwa lugha ya kitaalamu tunasema ni ex cathedra, yani anatamka tamko rasmi, basi katika fursa hiyo kunakuwa na mtu anayetoka kweli kwenye hiyo kamati inayosimamia maadili na imani ya kanisa, na Papa katika fursa hiyo ile waraka ule alionao atausoma neno kwa neno.
Mm. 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 Mm.
Ikitokea kuna sehemu fulani amekosea, huyo mhusika ataahirisha hilo tukio kwa kumnyang'anya hata ile karatasi, sawa?
Ndio.
Mm.
Kwa sababu hilo swala ni muhimu nyeti, linahusu imani na maadili, na analitamka akiwa ameketi kile kiti chake cha urithi wa Petro,
Ndio.
Mm.
Ndio.
inaitwa ex cathedra.
Ndio.
Asante.
Na labda sasa tu kama atakuwa alimaanisha alitaka apate majibu tofauti na hili, anaweza karudia tena. Ndugu yetu Caroline kutoka Nzuguni, Caroline George kutoka Nzuguni, pengine kama hujaridhika na namna ambavyo ulitaka ujibiwe, unaweza ukatuma tena ukaweka vizuri swali lako kwamba anayesimama nyuma ya Papa ni ulimaanisha vipi hapa.
Mm.
Lakini kama hawa wasaidizi na walinzi, swali lako limejibiwa. Nikipitia maswali mengine hapa kupitia nambari ya 0735 787820. Huyu anauliza kwamba ni kanuni ya imani inayosaliwa na kanisa Katoliki, je, kwamba madhehebu mengine na yenyewe yana kanuni ya imani hiyo hiyo ama yana kanuni tofauti?
Ni vigumu kuwajibia madhehebu mengine, isije ikaonekana kwamba naingilia katika yale ambayo wanafundisha, lakini ni vigumu madhehebu mengine yawe kabisa na kanuni ya imani ambayo imeandaliwa kwa namna ambavyo inavyoandaliwa na Kanisa Katoliki.
Mm. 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 Ndio.
Nimkumbushe mpendwa msikilizaji, kwa mfano katika mtaguso wa pili wa Vatikano
Ndio.
Mm.
ambao ulihudhuriwa sio tu na maaskofu na mapadre wa Katoliki, lakini hata kulikuwa na wageni walioalikwa wakiwemo hawa madhehebu mengine.
Ndio.
Mm.
Mm.
Kwa kweli namna walivyoshuhudia walikiri kwamba mafundisho ya Kanisa Katoliki yanaandaliwa kwa ushirikiano mkubwa, ushiriki wa watu wengi, kwa sababu hao maaskofu wanatoka katika majimbo yote ya Kanisa Katoliki duniani, sawa.
Mm. Mm. Yeah. Duniani ndio.
Mm.
Mm.
Walipoona lile tukio lililofanyika wakasema kwamba kwa kweli mafundisho ya Kanisa Katoliki yanaandaliwa kwa ustadi wa hali ya juu sana. Na nitakumbuka pia hata wakati fulani kuna sherehe ilifanyika hapa jimboni kwetu Dodoma, ilikuwa ya
Mm. Ndio.
Mm.
kumkaribisha nadhani Askofu Nyaisonga.
Ndio.
Mm.
Kuna watu wa madhehebu mengine ya Kikristo walioalikwa, walipoona ibada ile
Mm.
Mm.
walisema ibada imetulia, iko vizuri, sawa?
Mm.
Nikuongezee tu kwamba pia mwaka 2019 wakati kulikuwa kuna misa ya uaskofisho, maaskofu wasaidizi wawili wa jimbo kuu la
Ndio.
Eh, ndio.
Dar es Salaam Kuna kiongozi wa imani alisimama, tena sio Mkristo, na upande wa pili alisadiki kabisa akasema Ukristo upo katika upo, yani Ukristo upo katika Ukatoliki, ndio Ukristo upo kweli kweli huko.
Ndio. Ndio, ndio.
Baada ya kushuhudia ile tukio.
Basi ni kweli kwamba Kanisa Katoliki mafundisho na namna yake ya kutenda imeandaliwa vizuri, lakini basi haiondoi kwamba labda hata makanisa mengine wana namna yao ya kusadiki. Labda katika vipindi vijavyo tujipange, tuwaalike, tufanye hata tuongee nao ili wao wenyewe waseme kwamba wanayoyasadiki, je, wameyaweka kwa kanuni au tu wanayaishi siku hadi siku kadri ambavyo Roho anavyowajalia.
Tuwaalike, ndio. Sawa sawa. Shukrani sana. Na pengine kwa kuhitimisha tu kwa kipindi chetu hasa kwa siku ya leo, tumejifunza juu ya kanuni ya imani. Na ufafanuzi huu wa kanuni ya imani hasa lengo lake ni nini kwa msikilizaji ambaye alikuwa anatufuatilia kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa?
Tumesema kwamba kwa kweli kanuni ya imani ni utangulizi kwa mada hata ya kipindi kijacho, itakayoongozwa na swali kwamba kwa nini mimi na wewe tu Wakristo, na tunaweza hata kusonga mbele kusema kwamba kwa nini sisi ni Wakristo wa Katoliki. Unajua ni swali ambalo ni jepesi lakini lina mambo mengi ya kusema. Watu wengi tulichosema kwamba wanabatizwa wakiwa wadogo, watoto wadogo, kwa hiyo imani inakuwa ni kama vile kufuata mkumbo.
Ndio, ndio.
Lakini basi kipindi hicho kijacho tutajiuliza swali hilo kwamba kwa nini mimi na wewe tumekuwa Wakristo, tena tumekuwa Wakristo wa Katoliki, ili kwamba hata ushuhuda wetu utokane na conviction hiyo kwamba mimi ni Mkristo, mimi ni Mkatoliki. Na hiyo basi sio katika imani tu, tunahimiza kwamba katika mambo mengi tukiwa na conviction tutaishi vizuri. Kwa mfano, kama mimi nafahamu kwa kina maana ya ndoa, hata kuishi nitaishi vizuri.
Vizuri, ndio.
Kama mimi nafahamu umuhimu wa masomo, basi hata shuleni sitacheza cheza, sitafanya mambo ya kipuuzi, nitazingatia yale masomo.
Ndio.
Na hivyo hivyo hasa katika maisha ya kiimani, basi yanadai mafundisho, na mafundisho hayo tutaendelea kutoa wewe na mimi tutakapojumuika tena katika kipindi cha Jumanne ijayo, katekesi juu ya imani.
Nikushukuru sana baba kwa kuwa nasi kwa siku hii ya leo. Bila shaka tumekuwa na wakati mzuri zaidi, tumejifunza juu ya kanuni ya imani, lakini vile vile msikilizaji naye pia amejifunza vizuri kabisa juu ya kanuni ya imani. Nikutakia utume mwema baba na majukumu mema, lakini pia nikiomba pia siku ya Alhamisi tutakuwa pamoja kwenye upande wa liturujia, na Jumanne ijayo bila shaka tutaendelea pia kupata mwendelezo wa mafundisho haya ya katekesi, tukijifunza kwa undani zaidi juu ya katekesi. Lakini pia tukimwalika msikilizaji kama atakuwa na swali kwenye ukurasa wetu wa YouTube pale, anaweza kaenda kwenye sehemu ya kucomment akaandika swali lake, tutalichukua na tutamfikishia baba, naye atakuja kulijibu kwenye kipindi kijacho cha mafundisho juu ya katekesi. Baba, nikutakia utume mwema.
Nashukuru sana. Katika Biblia inatuhimiza sana kwamba mambo yote tuseme Mungu akipenda.
Ndio.
Hatutaki kusema kwamba Mungu hapendi, kwa sababu Mungu ni pendo na daima anapenda.
Ndio. Ndio.
Ila tunaposema kwamba Mungu akipenda, tunataka kusema kwamba sio utashi wetu utimie, kwamba hili jambo jema tunalosema kwamba tukutane katika kipindi kijacho cha imani, ni tunaomba wakati huo baraka ya Mungu akiwezeshe.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Basi asante tena kwenu watangazaji, asante pia hata kwa wasikilizaji wetu kwa kuambatana nasi katika kipindi hicho cha fundisho juu ya imani. Mungu awabariki.
Amina.